Tunaona mjamzito na umesema una miezi 7 mpaka sasa. Kwa nini uliufanya kama kimya, kupiga picha zozote za kuonyesha?
Wajiulize hapo kwanza, kwa nini mimi wananijua kabisa ni mtu ambaye napenda kuonekana, nimpenda kiki, why na mimba mpaka sasa hakuna mtu anajua. There's two people inside of me. Yaani kwa jua mtu anavyokuwa, kuna akili inaongezeka, kuna akili inapungua. Nimepunguza akili ya kutaka kukaa utupu. Right now I wanna be myself, I wanna be private na maisha yangu. Kwa nini wasi, yani wangekuwa nataka kweli uchakaramu, kwa nini nilikuwa nafanya? Yaani siwezi kukataa sijai kupiga, hapana. Nimewahi kupiga na hata mtu ambaye alikuwa ananifuata anatamani kuwa kama mimi, nilikuwa namwambia je, there's no Gigy. Yaani you can be wewe mwenyewe lakini huwezi kuwa mimi. Kwa sababu mimi mwenyewe si kama nilikuwa nafanya ni paka uzee wangu. I have 2 years. Hata photographer wangu sasa hivi yuko kwenye media. Yaani hata photographer ambaye tulikuwa tunapiga hizo picha sasa hivi ni mtu mwingine, ni mtu mkubwa. Kwanza hata nikutana naye hatuwezi kuongea hizo vitu tena. Yaani yeye ni mtu ambaye ni blogger, mimi alikuwa ananipiga tu picha, mimi sasa hivi ni msanii ambaye tukikutana tunaongea hata mambo ya interview. Lakini unakuta mtu bado ana judge picha. Kwa nini alafu mwaka 2018 picha Gigy amepiga 2015?
Na kwa nini ulitaka kuifanya secret swala la ujauzito? Wakati tunaona ni neema.
There's two different between me. Kuna Gift, kuna Gigy. I have a private. Nabidi niwe private zangu. Kwani kila kitu lazima kijulikane social? Hapana. Mbona nimefanya kazi? Yaani ninachosema, narudia kusema hapa pia. Nimeacha kupiga picha tangu nimeajiliwa Clouds Media. Sio wao tu ambao mitandaoni walikuwa hawataki. Bosi wangu mwenyewe alikuwa ni mtu wa kwanza kuniambia hizo picha hazifai kama mtangazaji. Kwa ni muda mrefu. Nani anajua hata nilikuwa nafanya kazi nini kama mtangazaji. Ni muda mrefu. Aya, paka nimekuja nimeshika mimba. Nimetoa nyimbo sasa hivi na mwaka kama hata video yangu ni kipi kichafu? Kwa nini kwamba nishindwe kufanya kwenye video nije kufanya mtandaoni kwamba mimi ndo kingunge? Kwa ni vitu kama hivyo, mimi siwezi kumuelewa mtu ambaye anaweza kusema nimekaa uchi kwa karibuni. Yaani wanipe sababu ya kunifungia. Nipewe sababu ambayo ya maana ya kunifungia. Sijaposti picha yote ya uchi mtandaoni kama wanavyosema. Sijaimba nyimbo ya matusi kama wanavyodai. Ikiwa yangu ya matusi, what about nyingine? Ndo nachotaka kujua. Lakini pia siwezi kusema mengi sana kwa sababu sina uhakika kama nimefungiwa.
Okay.
Na sijui kama nimefungiwa. Yaani naweza nikasema sijafungiwa sababu sijaonana na naibu waziri.
Sawa, ukipata nafasi labda kukutana na naibu waziri, lipi labda utamwambia au sehemu mamlaka husika kuhusiana na hili?
Sasa mimi nitamwambia nini? Hebu ukiniangalia juu chini, mimi naweza nikamwambia nini?
Labda hata.
Yaani vitu vingine tu kama wewe mzazi aone huruma, mimi bado mdogo na miaka 20, nakula wapi ukinifungia? Unataka nifanye nini? Kama nilishindwa kufanya nikaweza kupiga picha za utupu ili ni nguo za ndani zinilipe. Mtu ananilipa kwa kupitia picha. Nimeweza kuacha naimba napata show. Unataka nifanye nini? What do you want me to do? Kwa ni vitu kama hivyo, wawe na huruma tu, wamuone mtu huruma. Kuna muda kuhangaika kwa wasichana yani si kila msichana anahangaika anapenda. Ila mtu anavyoona opportunity anayo anafanya. Kwa hiyo jana hata nilivyokuwa naona mitandaoni habari zina spread, naonyeshwa picha za picha analia. Si kwamba mtu analia eti kwamba eti analia kwamba ukimfungia hawezi kula, ila unataka afanye nini? Apate wapi hela? Inasemekana wanawake wako Maindia huko. Mimi mwelekeo wangu ulikuwa ni kuachia nyimbo. Naona tu nashindwa kuachia nyimbo kwa ajili ya mambo haya. Yaani ilikuwa niachie nyimbo this week, lakini nashindwa. Kama ndo nimefungiwa ndo ningeachia nyimbo, si nitaua nyimbo yangu? Bora nisubiri, kama nimefungiwa kweli nitatoa nikifunguliwa. Au kama ndo itakuwa mwisho wangu wa kuimba, sawa, nitauza hata vitumbua, vitu vingine, kwa sababu naamini nina jina.
Okay, sijui kama narudia, lakini kwa kifupi ni nini ambacho kimediskasiwa kule ndani kuwapa mashabiki tu mwanga?
Ndani wanavyodai mimi ni mkaaji utupu. Yaani actually mimi ninakaa utupu. Sasa nachokuja kujiuliza, unajua kuna vitu vingine huwezi kuwauliza kwa sababu ni watu wazima, wamekuzidi, ukiangalia wengine kama wazazi wako, lakini unatamani kuuliza wewe utupu wangu mara mwisho kuuona lini? Lakini unashindwa. Kwa hiyo kwa juu unaongea nao wenyewe da. Hata mtu unamuuliza kuhusu Instagram haijui vizuri kama unavyoifahamu wewe. Kwa sababu mtu anakufungulia page ambayo sio yako, anakwambia umeposti much Gigy Money. Mimi I have been hacked, nilikuwa na followers zaidi ya milioni. Nimehackiwa akaunti zangu mara ngapi? No one knows nimepoteza vitu vingapi.
Mtendaji wa BASATA huo.
Go yani wanasema mimi nakaa utupu. Maadili, unajua umeniuliza kwamba mimi naelewa vipi kuhusu sanaa. Kila mtu sanaa ina upana sana, kila mtu sanaa ina faida zake. Sanaa inaburudisha, inafurahisha. Wengine sanaa inawahuzunisha, unajua sanaa inakuza mambo yao, sanaa inatambulisha mtu, sanaa inatambulisha hata nchi, hata inaingizia pato la taifa. Lakini wai kwenye utuputupu, yani kwenye utupu ndo watu wamestick hapo. Labda mpaka nilichoambia mimi siwezi kushangaza sauti zao, kwa sababu tangu niko mtaani mtu akisikia Gigy Money anasikia kama mtu yuko utupu. Kwa nachoamini ni kwamba watu bado wana fikra ya Gigy Money na utupu wake, lakini si kwamba wanaamini huyu Gigy Money sasa hivi ni mtu mwingine. Wanataka niwaje sasa ni basi kuvaa my baibui, ni don't apply makeup, nisivae hata mawigi. Mbona I'm change? Yaani wewe unaweza kutana na mimi unaongea vya maana hivi. Kuna muda mkutana na mimi nilikuwa mtoto, yani nilikuwa mtu ambaye yani nakula bure, sina stress ya maisha. Mimi nachojua ku photoshoot, hela yangu nitamaliza kwa Zuchi, nipige picha mimi tuende mtandaoni. Yaani there's two people. Sasa hivi mimi nalipa bill, nalipa rent, na nasomesha watu, utaniambiaje? Nategemea kuwa mama. Kwa hiyo unaniambia eti niwaze kufanya photoshoot. Kwa nini sijafanya photoshoot ya pregnant? Au hiyo picha uliyoiona wewe mpaka leo ya kunifanya niwe suspect ni ipi?